CCM oye! Jamani, tupunge mikono tusalimiane mkutano mzima. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu kaka yangu Comrade Chongolo pamoja na sekretariat ya chama, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa kaka yangu Comrade Kawaida pamoja na katibu wetu wa Vijana Taifa Comrade Kenan na viongozi wote mliopo hapa, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa kifupi sana niendelee kutoa pongezi zangu za dhati kwa sekretariat yako yote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Ninajua mmepita kila maeneo, mmejionea kazi za ujenzi wa chama na utekelezaji wa ilani. Mimi kwa leo sitasema mengi kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Itoshe kusema tunakuandalia mkutano uje ututembelee Singida Magharibi. Ukipata nafasi njoo tutembelee Singida Magharibi, njoo uwasalimie wana Singida Magharibi uweze kujionea mambo makubwa yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. La mwisho, ninaomba niwaambie, niwatie moyo vijana wa bodaboda. Kuna mwanasiasa mmoja amekwenda amewatukana bodaboda nchi nzima na kuwaambia kwamba bodaboda ni kazi ya laana. Nataka niwaambieni waendesha bodaboda, mimi nimefanya takwimu, nchi ya India ambayo ndiyo greatest economy katika dunia inawaendesha bodaboda wasiopungua milioni 34. Ukienda nchi zinazoongoza kwa waendeshaji wa bodaboda, Netherlands, German, Sweden, kazi ya bodaboda ni kazi ya heshima, ni kazi inayorahisisha usafiri wa kuwafanya watu waweze kujenga uchumi wa nchi. Kitendo cha mwanasiasa kuwatukana bodaboda katika taifa letu kwamba wamelaaniwa, hatuwezi kuacha likaenda bila kujibiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Bodaboda wetu wa Singida na Tanzania kwa ujumla, tunawatia moyo, fanyeni kazi. Kazi yenu Chama cha Mapinduzi sisi tunaiheshimu. Kazi yenu Chama cha Mapinduzi na taifa letu sisi tunaiheshimu. Chadema wamesema ninyi mmelaaniwa, CCM sisi tunakwenda kuanzisha mikakati ya kuwasaidieni kwa sababu tunathamini mchango wenu katika uchumi wa taifa na tunathamini mchango wenu katika kuchochea sekta zingine kukua kiuchumi. Hapo vipi? Hapo vipi Singida? Niseme nisiseme? Jambo la mwisho ninawaambia, sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika nidhamu. Mimi mbunge wa CCM ninapelekwa na chama changu, ninazunguka dunia nzima, ninaijua dunia. Lakini Lema amekwenda kukaa Canada tena kama mkimbizi just kwa mwaka mmoja, amerudi anawatukana bodaboda wa nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili sisi hatuwezi kuacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa, kwa sababu tukiliacha litaendelea kudharaulisha kazi ambazo vijana wa Kitanzania wamejiajiri kwao, zinasomesha watoto wao, zinapeleka watoto wao shule. Hatuwezi kuliacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana Comrade Kenani, ninakupongeza sana kaka yangu kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuwacoordinate vijana, wewe na Kawaida na timu yenu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Vijana hoye! Mama Samia oye! Na Chongolo oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, awi. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii, kwa kunishtukiza. Lakini kwa kuwa umenihitaji nizungumze kwa niaba ya vijana, kwanza nichukue fursa hii kukupongeza wewe kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya ukiongozana vyema na wajumbe wenzio wa secretariat. Lakini ndugu Katibu Mkuu, la kwanza limeshazungumzwa na mbunge kijana mwenzangu kuhusu ndugu zetu wa bodaboda. Bodaboda oye! Nami nijaribu tu kukazia kidogo. Aliyezungumza amesahau kama hizi bodaboda ndizo sisi baadhi yetu zilizotufaidisha kufika hapa tulipofika kwa elimu ambazo tulizozisoma. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi niwaambie ndugu zangu wa bodaboda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ana mapenzi na nyinyi, na ndiyo maana faini akaiondoa kutoka 30,000 na kuiweka shilingi 10,000. Kwa hiyo hao wengine tuachane nao, sisi tuendelee kuchapa kazi, maana mama amesema kazi iendelee. Lakini ndugu katibu mkuu, pia kuna mzee mmoja naye amewahi kuzungumza hivi juzi na akajinadi mbele ya kadamnasi kwamba yeye hana chama. Natuma salamu kwake huyu mzee. Umoja wa Vijana tunaendelea kukutizama na kukufuatilia. Kama umekosa hoja ya msingi ya kuzungumza, basi njoo tukufundishe nini cha kuzungumza mbele za watu. Na kama amechanganyikiwa, Dodoma oye! Awi pale Dodoma tunayo hospitali mahsusi kwa watu wa namna yake, wenyewe tunaita hospitali ya Mirembe. Lakini mwisho, kabla sijakwenda kwenye mwisho kabisa kabisa, tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa aliyowekeza kwetu vijana. Hapa majuzi tumeona vijana 812 majina yao yamewekwa katika mitandao kuonesha kwamba wanakwenda kufunzwa kilimo kwa lengo la kujiajiri. Na sisi Umoja wa Vijana tumesema tunataka twende tukaone ambayo kazi kubwa aliyoifanya Dr. kwa Umoja wa Vijana. Ona pinga pia jukumu la kuitangazia mema CCM, jukumu la kuisema makubwa na kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia ni wajibu wao. Sasa tunakwenda kwenye kamati ili kwenda kwenye bunge, bado nao tunawafuatilia. Baada ya kuwasema hayo, ndugu katibu mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.